Live.
Mambo vipi mdau wa Joyce Kiria na harakati zake? Natumai uko vizuri, uko salama. Mimi pia naendelea vizuri na nashukuru kwa kuendelea kufuatilia harakati zangu pamoja na wenzangu ambao tunaendelea kushirikiana. Na rekodi video hii kwa ajili ya kuweza kushare mawili matatu na hasa changamoto ambazo nakutana nazo. Na hii imekuja kutokana na baadhi ya jumbe ambazo nimezipokea kwa watu wangu wa karibu, tena watu ambao nawaheshimu sana na ni viongozi wakubwa tu. Wakaniambia kwamba kutokana na hili sakata la Moshi ambalo nimeweka chachu, naweza kusema nilivyoenda kule kufuatilia, tukashirikiana na serikali ya mkoa, vyombo vya habari, kwa kweli ikawa ni ishu kubwa. Sasa nikapata ushauri huo kwamba nisiishie tu kuibua na kukimbia, napaswa kuendelea kufuatilia ili tuweze kufika mwisho wa jambo hilo. Na mimi kweli kabisa ni nia yangu ni hiyo na natamani kufanya hivyo. Na hapo ndio maana nikasema ngoja nijaribu kushare changamoto. Yawezekana sio yeye tu aliwaza hivyo, hata wewe ambaye umekuwa ni mdau wangu wa muda mrefu wa miaka mingi, pengine unaona hivyo. Labda niseme hizi harakati namshukuru Mungu nimezifanya sasa ni mwaka wa 10, na ndio maana unaona kwenye logo zetu za Wanawake Live, kwa sababu taasisi yetu ni Haki za Wanawake, lakini jina ambalo tumejibrandi nalo ni Wanawake Live. Na ukiangalia sasa hivi kwenye logo za Wanawake Live kwenye platform zetu mbalimbali tunatumia ile logo ya miaka 10 ya Wanawake Live. Hii ni kuonyesha kwamba programu hii imekuwepo au harakati hizi zimekuwepo kwa kitambo kidogo. Na kama wewe umekuwa ni mfuatiliaji, umeshuhudia kazi nyingi ambazo tumezifanya, harakati mbalimbali, tumeibua vitu vingi. Kama utawakumbuka akina Gati Chacha wa kipindi kile tulienda mpaka Nyantira. Nyantira ni karibia unaingia Kenya, lakini kwa upande wa Tarime, mkoa wa Mara, unasafiri mpaka kule, hauna sapoti ya mtu yoyote kwa maana ya uwezeshaji au nini, na tukafuatilia mpaka mwisho pale ambapo kwa upande wetu tuliona hapa sasa sisi tumeplay part yetu, na mahakama ikaja kufanya kazi yake, na yule bwana alikuja kuhukumiwa na baadaye tulileta umrejesho kama utakumbuka. Lakini vile vile kulikuwa na swala kubwa, labda Neema Mwita ambaye unaweza ukamkumbuka, ni moja kati ya mtu ambaye tulifuatilia kwa urefu kwa muda mrefu. Hiyo ni mifano, lakini kesi ziko nyingi. Kuna ile ndoa ya utotoni ambayo ilikuwa ni ya Dodoma, tunayo tulifuatilia. Tushaenda Geita kule kwa Lea likatoga mkono, tulifuatilia. Kwa ni programu ambazo tumezifanya kwa muda mrefu. Nachojaribu kuonyesha hapa ni kwamba kwanza kazi hii naipenda kuifanya, na ningekuwa sipendi kuifanya nadhani ningekuwa nimeshakata tamaa, nimeiachia njiani. Lakini naweza nikaacha kufanya vitu vyote. Kuna vitu huwa najaribu kuvianzisha, lakini utaona vile vitu naviacha napokutana na changamoto. Lakini hii nimeendelea nayo mwaka hadi mwaka mpaka sasa ni mwaka wa 10. Na watu ambao wameshanisaidia ni watu wengi sana, toka wale wengine hata naweza kusema nimewasahau, lakini nina appreciate kwamba miaka 10 sikuweza kufika peke yangu. Kuna watu walikuwa wananishika mkono, aidha kwa nguvu zao, kwa uwezo wao, vijana ambao wanafanya kazi kwenye uwezeshaji wa kuweza kutengeneza hizi makala na hivi vipindi. Kwa kweli ni watu wengi wamenishika mkono na wamekuwa wakijitolea, naweza kusema kwa asilimia 80 kama sio 90. Ya, maana yake ni kwamba chochote unachompa mtu sicho anachostahili kwa kazi aliyoifanya, isipokuwa kwa sababu ni kazi ambayo kwa kweli nimekuwa nikiifanya zaidi katika kujitolea zaidi kuliko business au kupata faida. Sasa ninasema hivi kwa sababu hii ambayo yani nimeona niseme kwa sababu wanasema siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Sawa. Manake ni nini? Ziko changamoto ambazo nakutana nazo, labda nikishare, you never know, tunaweza tukapata support ya, yani tunaweza tukapata na support sio ya fedha moja kwa moja, support ya mambo mbalimbali. Nitasema kwamba kwa mfano kesi ya Moshi, nilikaa Moshi siku 10.
Na hapo hapo kulikuwa na safari ambayo ilinihitaji kuweka mafuta kwenye gari, na siku ninayoondoka ilibidi niseme na niombe, jamani, yeyote anaweza kunichangia fuel. Kweli nilipata watu watatu wakanichangia. Mmoja alitoa 50,000, mwingine alichangia 5,000, mwingine alichangia 500. Nashukuru sana, walichangia, haikuwa bure. Lakini kwa sababu si utamaduni wangu kwa kweli kuomba support kwenye hizi program, kwa hiyo niliendelea kujibana kwa kadiri nilivyoweza, lakini ilifika siku yani mpaka nasema ngoja nirudi, hali yangu ilikuwa mbaya na ni ngumu mtu kuelewa kwamba kwanza nimeshakuwa ni Joyce Kiria ambaye anajulikana, inakuwaje yani unamwambia mtu huna hela kabisa. Yani kuna vitu ambavyo ndo nasema mficha maradhi kifo humuumbua. Hauna au unafanyaje? Kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu, mimi naweza kukifanya hata yani mpaka kwa senti yangu ya mwisho nafanya, kwa sababu ni kitu napenda, najisikia vizuri kufanya hivyo. Na nilijisikia vizuri kufanya kwa pale nilipoweza, japo nilijisikia vibaya kwamba niliachia njiani. Kwa hiyo ikabidi nirudi. Lakini mtu wa nje yeye anafikiri kwamba nimeibua na kukimbia. Hapana, ni kwamba rasilimali zangu hazitoshelezi. Na hata kwenye hii ya Moshi mara nyingi mi huwa nasafiri na timu. Nikipata support, ziko kazi chache ambazo huwa napata support na organization mbalimbali, ambapo katika ile support wanawalipia safari, wanawalipia pakulala, accommodation na timu yako na vifaa utakavyotumia unalipiwa vile vile. Kwa hiyo inakuwa kwangu inakuwa na unafuu kwa hizo kazi chache ambazo nimebahatika kufanya nikiwa na mdau. Kwa kweli nimefanya vizuri na nashukuru kwa wale wadau ambao wamejitokeza kuniamini, kuamini katika taasisi yetu na kushirikiana pamoja nasi. Nawashukuru sana. Lakini si mara zote tunakuwa na hiyo sapoti ya kushirikiana na watu. Kwa hiyo nyingi sana ni zile ambazo nazifanya mimi kama mimi. Yaani mimi ndio nakuwa mfadhili wa kwenda kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo ni ngumu, yani kuna limitation kwa sababu huwezi ukawa na hizo rasilimali za kuweza kufanya kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo angalau kwa miaka 10 kwa kweli najivunia kwamba nimeweza kufanya, nimeweza kutoa mchango kwa jamii. Leo hii ukizungumza kuhusu habari ya Joyce Kiria au Wanawake Live, nina uhakika kabisa utapata mtu ambaye atakwambia yule anayefanya hivi, yule anayefanya vile. Hivyo basi, kwa nini nimeileta hapa? Ni kwa sababu nilitaka kuiweka wazi na labda niwe huru, kwa sababu moyo wangu unakuwa unaumia sana napofanya jambo ambalo nashindwa kulimalizia, naumia kweli kweli. Lakini utafanyaje? Nimechagua, yani Mungu amenipa hii karama, amenipa hii kipaji. Katika vipaji vyangu vyote naona kusemea watu, kuzungumzia shida za watu, hasa wanawake, hasa wanawake. Lakini haimaanishi wengine siwasemei, lakini wanawake zaidi. Mungu amenipa, yani hicho kitu kiko hapa moyoni. Ni kitu ambacho nafanya bila manunguniko, bila malalamiko, na nimesema sijawahi kulalamika popote. Huwa nafanya. Na ni miaka 10 sasa, you can imagine. Ni kitu ambacho kweli kiko ndani yangu. Yako mambo mengi ambayo nimetamani kufuatilia. Hapo nyuma kidogo nilienda Arusha, kule ambako yule binti wa kazi alipigwa mpaka akauliwa. Nilitamani tungeweza kuendelea kufanya follow up ya karibu kabisa ili yule binti aweze kupata haki yake, ili tuweze kuwa tunapata mrejesho nini kinaendelea kuhusiana na haki ya huyo binti. Lakini sio hivyo tu, nilitamani kwenda hata kumpa pole mama yake kule Singida kwao, kufika hata pale kwenye kaburi la yule Salome maskini, kuhani msiba. Mimi kama kisemeo cha wanyonge na watu ambao, wanawake ambao kwa kweli hawana sauti, nilitamani kufanya hivyo, lakini rasilimali zinanikwamisha, rasilimali zinanikwamisha. Kama huna habari, niliposti hadi kwenye page yetu ya Wanawake Live mwezi wa 5 mwaka huu kule Igunga kuna mwanaume alimuua msichana wa kazi za nyumbani eti kwa madai ya alikuwa anamshinikiza amwambie nani anatembea na mke wake. Kwa hiyo migogoro yake ya ndoa akaimalizia kwa house girl, dada wa kazi, na akampiga mpaka yule dada akapoteza maisha, akafariki. Ni jambo ambalo liko hapa linaniumiza. Natamani kwenda huko Tabora, Igunga, nifahamu ni yani angalau kuendelea kuibua na kuihamasisha jamii, kwa sababu role yangu kubwa ni ku create awareness. Yule dada amekufa, hakuna anayeongea, hakuna, yani hivyo niliona, actually nilisikia Kwenye kipindi ambacho walikuwa wanasoma magazeti EFM, na nilichukua ile clip nikaipost, nikasema jamani, kama kuna mtu ana taarifa na hii tafadhali share, lakini sikupata mtu ambaye alinizungumzia kuhusu hilo na siwezi kulaumu, lakini mimi nina interest sana na wafanyakazi wa majumbani. Kwanza nimekuwa ni mfanyakazi wa nyumbani, lakini pili ninaelewa changamoto za wafanyakazi wa majumbani. Kwa hiyo nitamani niweze kupaza pia sauti ya yule binti, lakini si kwamba nimeacha, ni kwamba rasilimali zinanikwamisha. Nitakapopata nitakwenda pia kufanya follow up. Tunahitaji mawakili, wanasheria. Hizi kesi ambazo zinakuwa zimeenda mahakamani kwa uonevu wa watu kama hao mpaka wamepoteza maisha yao, wapate watu ambao wataweza kuwasimamia. Hayo yote yanahitaji rasilimali. Na kutokana na changamoto hiyo kubwa ya rasilimali, fedha katika organization yetu, imetupelekea kuanzisha baadhi ya program ambazo zinaweza kuchangia kidogo kazi zetu ziweze kuendelea. Mfano Mwanamke Piga Kazi ambayo tumekuwa tukiifanya na kupata baadhi ya makampuni ambao walikuja kufanya matangazo yao na sisi, lakini ndivyo ambavyo tulikuwa tunaweza kupata angalau namna ya kuweza kuendesha shughuli zetu hizi za kusaidia jamii. Lakini vile vile tuna programu ya Wadada Center ambayo ni wafanyakazi wa majumbani. Kwa wale ambao wanakuwa wanahitaji wafanyakazi wa majumbani, wanachangia kidogo kwenye organization ili tuweze kuendelea kurani program zetu. Hiyo inatusaidia angalau kuto kusimama kwa kazi zetu na kuondokana na utafutaji wa zile funding ambazo zinaweza kuwa na athari kwa jamii, kwa sababu kila anayekupa fedha ana interest zake. Kuna vitu anataka uvifanyie kazi. Sasa utaambiwa ukapromoti vitu ambavyo kwenye jamii si vya kimaadili, na wengi tunafahamu. Endapo utakuwa umeguswa kwa namna moja au nyingine kutusapoti kwa namna yoyote, kama nilivyosema, si lazima iwe fedha, kwa namna yoyote ambayo unafikiri sisi tumeonyesha nia na uwezo wa kufanya hizi kazi na hizi harakati kwa miaka zaidi ya 10 sasa hivi. Wewe sasa unaweza kutusapoti vipi? Unaweza kutuongezea nguvu namna gani ili tuweze kufanya zaidi? Mawasiliano ni namba hizi za simu 0783 13 77 77. Hizi ndio namba ambazo unaweza ukanipata nazo. Kwa hiyo ukatuambia unataka kutusapotije, unaweza kuchangia vipi? Kama nilivyosema, jamani, nasisitiza, maana mchango sio lazima iwe ni fedha. Cha msingi ni kufanikisha haya maswala. Kwa mfano sasa hivi tuna ile huyo mtoto ambaye aliuliwa huko Arusha. Unaweza ukajitolea, labda we ni wakili, mwanasheria, ukasema mimi kwa karibu kabisa nachukua responsibility ya kufuatilia hili swala mpaka mwisho. Huu utakuwa ni mchango mkubwa sana. Kwa mfano kule Tabora, Igunga, ukasema lile tukio la yule binti aliyeuliwa, pia labda mimi ni wakili, ni mwanasheria, ni mwanaharakati, nitalifuatilia na kuwapatia mrejesho jinsi swala hili lilivyo. Lengo ni kuongeza awareness kwenye jamii, na sisi tutapokea hizo taarifa tukaweza kuzipeleka kwa jamii na jamii ikaendelea kuelimika, lakini kuondoa masuala yote ambayo ni ya kikandamizi kwenye jamii zetu. Kwa sababu si mwisho wa siku tuadili na haki za wanawake na maendeleo ya wanawake, wanawake pamoja na watoto wa kike ambao ndio wanakuwa. Kwa kweli nikushukuru sana. Naamini kwa video hii utakuwa umepata picha ya changamoto ambazo tunakutana nazo kama Haki za Wanawake Organization na kama Joyce Kiria, founder wa hii organization. Niseme kweli kabisa kabisa, kazi hii naipenda sana na nitaifanya, lakini nitashukuru na nitafurahi sana endapo nitapata sapoti kutoka kwa wadau mbalimbali na sapoti ya aina mbalimbali. Asanteni sana, ninasubiri sana mrejesho wako baada ya kuangalia video hii, uweze kuniambia nini sasa tunaendaje mbele. Tunaendaje mbele. Asante sana, nimekuchosha na video ndefu kidogo, lakini ni kwa sababu niliona kuna haja ya kuelezea kinaga ubaga kwa undani, na naamini utanielewa kwa sababu sianzi leo, ni shughuli ambazo nazifanya kila siku. Unajua kuna watu hata mimi nawaambiaga unapohitaji support onyesha wewe kwanza umefanya nini. You understand? Mimi ninafurahi kwamba nimeweza kufanya kwa uwezo wangu, akili zangu, Mungu alionijalia. Naweza kusema huu umekuwa ni mchango wangu kwa zaidi ya miaka 10 nafanya hizi harakati. What do you think? Ni muda sasa wa kuweza kuniunga mkono, wa kusapoti kwa namna yoyote ile ambayo unafikiri inafaa.
Hebu mimi nasubiri maoni yako na ushauri wako, nitafurahi sana kusikia kutoka kwako. Asante.
WanawakeLive.